Basi sisi tusimameni huko.
Ustadh, Ustadh Sengei.
Upande mmoja.
Sisi tujeni huko, wanawake simame upande wa kule. Tusimameni hivi. Hivi tuelekee, tumwelekeeni yule.
Huu mtaa uitwaje?
Shika lako.
Shika walako.
Shika lako, shika lako.
Shikalako.
Shika lako.
Shikala.
Mtaa wa Shikalako vijiweni, kwa maarufu kwa Mohamed Kipua.
Insha. Tuangalieni kule.
Halo, nitakupigia.
Tayari.
Njoo njoo baba, ngoja ngoja kidogo, kuna mzee wetu.
Sawa, tosha kabisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wawale hapa tuko katika ni Kwale
Ni Mombasa County.
Mombasa, Mombasa.
Mombasa County.
Likoni, lakini watu sio kwa Mombasa kando kwa town.
Likoni.
Likoni, Likoni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wawale hapa tuko katika kaunti ya Mombasa, katika eneo la Likoni, katika mji wa Mtongwe, katika mtaa wa Shikalako, na tuko hapa kwa minajili ya kuwaomba nyinyi ndugu zetu watazamaji wetu wapendwa, ili muweze kutuchimbia kisima katika eneo kama hili, eneo ambalo halina kisima. Hawa watu wote mnaoona hapa, kina baba, kina mama, wako hapa kwa suala moja peke yake ambalo ni hili jambo la kisima, ambapo hivi sasa ili wapate maji basi ni lazima waende masafa marefu ndio wapate maji. Kama tutafurahi iwapo tutapata mfadhili na aweze kutuchimbia kisima hapa. Haya, nani katika ustadhi?
Ustadh.
Nizungumzia hilo hilo.
Hilo hilo tu.
Kuomba tu.
Hilo hilo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Amma ba'd. Naam, wapendwa, kama tulivyoelekezwa na shekhe hapa, haja yetu kubwa kwanza kwa sasa hivi ni hiyo, na tungependa kabisa tufanyiwe jambo hilo na ufadhili kwa moja kwa moja, kwa sababu kuna madrasa pia hapa, madarasa hiyo ambayo haijasimama pia. Kwa hiyo kupatikana maji yaweza ikawa ni miongoni mwa hayo mengine ambayo tunayatarajia mbeleni kuwa ni rahisi, kwa sababu hata tukasema twajenga sisi hapa, maji tuyafuate huko chini huko ambapo kuna masafa ya mtu akienda ni nusu saa kwenda arudi nusu saa. Haya twasema twajenga, twajengaje? Kwa hiyo yangu ni hayo machache. Wasalamu alaikum wa alaikum.
Na madrasa ni ipi? Iko mbali ama?
Madarasa ni hapa hapa.
Oh, basi naona.
Madarasa itwa Khairia, lakini tuko hapa hii sehemu ya hapa chini hapa.
Oh.
Tutandika tandika hapa chini majamvi na muembe baridi ikienda kwa kule, wakati mwingine toka pale. Sasa yategemeana na jua kwamba jua likimulika kwa huku tutaenda kule, jua likimulika huku tutarudi huku.
Kwa hivyo msoma chini ya miti
Twasoma chini ya hii miti
na hamujaanza kabisa ile jinsi.
bado kabisa, lakini kuna uwanja wetu huu hapa, hii miti tunayoiona hapa.
Basi inshallah tuanze na iko kisima.
Amin.
Baada ya hapo inshallah Mwenyezi Mungu atafungua na mengine inshallah.
Amin inshallah. Naam.
Na mama.
Mama mmoja.
Nani yule?
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi jina langu naitwa Mwanahawa, ni mzazi wa hapa, watoto wa madrasa hapa. Tuna uhitaji ambao ni mwingi, tukianza kuzungumza tutamaliza leo, lakini kwa haraka haraka tunahitaji na sisi mtusaidie tupate kisima na madrasa na msikiti, maana kuna watoto wasoma lakini yako chini ya miti. Ni jambo ambalo si la kupendeza, ni jambo ambalo la huzunisha. Kwa hayo machache, nashukuru.
Ustadh.
Sasa ngojea, hamna pia msikiti hamna.
Hakuna.
Naam, basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, ni kweli mimi nimekuja, najua lengo na shabaha ni kuja kuwaangazia kuhusu changamoto hii ya kisima, lakini pia kumbe wanahitaji msikiti na madrasa na watoto wako kama alivyoonyesha video ustadhi, 120, watoto 120 wasoma chini ya miti.
120, watoto 120.
Hebu tufikirie, watoto 120, si watoto watano. Kwa hivyo hapa haswa pahitajika kujengwa madrasa na pahitajika pia kujengwa msikiti. Nakumbuka kuna ndugu yangu ambaye kwamba juzi aliniambia nimtafutie mahali ambapo pahitajika kujengwa msikiti na kisima. Sehemu ndio hii. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Basi.
Tosha, tosha.
Tosha.
Watu tukimbilie sasa, tunataka tumalize.
Sana. Jamani, bado twenda mbio.
Tuombeni Mungu inshallah. Inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.